Aya, madam, nimeambiwa unanitafuta.
Sema. Nakutafuta.
Aha, niambie situation ni gani?
Mimi natafuta mpenzi.
Ah, aha. Okay, tuelezee more about you, like Sarah anafanyanga kazi gani, anafanya nini?
Kazi nafanyaga tu kazi ya kibarua.
Aha. Gani hiyo?
Yenye tu ya kufua ama kulima.
Aha. Aha. How old are you?
44.
Nini nafanya unatafuta mpenzi at 44?
Unajua nimekaa peke yangu na saa natafuta mtu atusaidiane na yeye.
Mm. Mhm. Mhm.
Mtu wangu alikufa.
Oh, pole. Uko na watoto?
Niko na watoto tatu.
Watu watatu? How old?
Moja ako na 26, 23, wengine 18.
Aha. Aha. Watoto wako hawatakuwa na shida unaanza kudate?
Unajua unatafuta mwenye amzai.
Vaa mask. Also you don't want kids with the person. Okay. Na yeye anafaa kuwa na watoto? Ndio asikuje kuitisha watoto. So mpenzi wako ali pass on which year?
2016 mwezi wa 7.
Okay. So that's like 4 years ago. Umejaribu kudate in between?
Nimejaribu lakini nikaona naona ikiwa sio mzuri.
Kiaje?
Unaona mwingine ni bwana wenyewe unaogopa.
Oh, unaona ni sawa, tunaweza kunywa. Hiyo ni sign ya unafaa refresh. For the man that you're looking for, anafaa akuwe how old na anafaa akuwe akifanya kazi gani, anakaa aje, tribe.
Mwenye ako job, mwenye anaweza nisaidia.
Aha.
Kikuyu ama Kamba.
Na yeye akuwe how old?
Kuanzia 40 something sasa hivi.
40 something.
Lakini asipitishe huko 60.
Akuwe na earn pesa ngapi hivi per month?
Kuanzia 10.
10,000.
Na mwenye sio mrefu.
Nasema bwanako alikufa recently. What are the circumstances?
Aligonjeka kansa.
Oh. So how ilikuwa aje? Alianza kugonjeka when?
Alianza kuumwa na kichwa, kufurafura huku.
Alafu?
Sasa tukienda huko akaambiwa ni kansa ako naye.
Aha.
Sasa kupewa muda ya kuenda kufanya therapy
Aha.
akakufa.
Ilikuwa ni nini exactly? Inaitwa kansa gani?
Hatukuambiwa ni kansa gani.
Oh, time frame ilikuwa kama ngapi kutoka ajue to year passing?
Kama mwaka mzima hivi.
Ah, how was the journey like? Hiyo one year alikuwa na cancer.
Unajua, niliona ilikuwa mzito juu sijawahi kaa na mgonjwa. Nilikuwa namwacha tu amelala hapo namkuta tu hapo. Sasa siku yenye ya kurudi hosi, narudi tu na yeye. Angeweza tembea peke yake.
Sasa watu wangependa kukuona vizuri, so nikupatie chance utoe mask. Hata unaweza model hapa ukatwalk. Sawa? Aya, acha niku
Lakini mimi siwezi enda kaa kwa mtu sana. Tunaenda tu tunatembeleania hivi narudi kwangu.
As in?
Juu kuolewa mimi hapana.
Okay, so unatafuta mtu afanya nini na yeye?
Ya kuenda tu tunafurahia tu na yeye, tunaachana tu hivyo.
Aha. So mnataka kuishi separate lives? Na sasa ni kwa nini hutaki kutoka huku? Uko na shamba kubwa ama ni
Saba sio kubwa.
nini uko nayo hutaki kuacha?
Hakuna.
Unaona mtasumbuana ama? But sasa it's expected that love inakuanga na ups and downs. So unafaa ukuwe open minded uweze kuzienjoy zote. Na sasa akisema muishi na yeye utakataa? Akisema muishi na yeye utakataa?
Taongea tu, unajua tunaweza tuongea tusikilizane na yeye tu.
Au mtasikilizana? Ah, sawa basi ina make sense. Aya, ningependa watu wakuone venye unakaa. So unaweza toa mask, usimame, unaweza tembea tembea hapo catwalk, sawa? Aya, by the way, just sorry, umesema jina zako mbili ni?
Sera Kanini.
Sarah Kanini.
Kanini. Mi ni Mkamba.
Oh, wewe ni Mkamba?
Lakini nimelelewa tu huku.
Oh. Aya, Sarah Kanini, ningependa utuonyeshe venye unakaa. Sawa?
Unaweza pose,
Na kasoda, nikae tu na kasoda.
unaweza kushikia.
Haiya, hii, kwa hivyo mtu analinga
Ukitaka kuringa.
hivyo.
Unaweza tembea ukatoa kufanya hivi.
Jehova, mimi